Funga wakati huo Simba Sports Club ikiwa imeruhusu goli zake tatu za kufungwa katika mechi nne za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Super Coach yuko hapa kwa uchambuzi wa kina. KMC wamekupa test ya aina gani hii leo? Wakati huo wamemweka kocha wao pembeni kabisa, Kalima Ngonga Ungala,
Leo wameingia KMC, yani walikuwa wanapigwa huku wanapepewa, huku wanapepewa, wanapigwa huku wanapepewa.
wanapigwa huku wanapepewa, sawa, unapepewa ndio
Leo Simba wamempiga KMC wakanapiga huku wanapepea.
sawa,
Ukiona kama KMC wanaonyesha ushindani kwenye game, lakini hawalikuwa hawawezi kuutawala mchezo kimatokeo.
ndio.
Ukiondoa goli lao lile la substitution la Chambo, baada ya hapo game moment zote KMC walikuwa hawajazikamata traceable moment.
Yes,
Nini maana yake?
ndio,
Maeneo mengi ya kufanya mchezo usiwe hatari kwao, wao hawakuwa na utawala huo.
okay,
Maeneo mengi ya kufanya mchezo uwe na faida kwao, wao walikuwa hawana utawala huo.
sawa.
Walikuwa wanaachwa wanacheza kwenye maeneo ambayo yalikuwa sio sahihi, ukidhani wanafanya wawe sahihi. Sasa ile ndio unapigwa huku unapepewa. Tulikuwa tunasubiri tu ni kuona hawa watadondosha alama muda gani, hawa watafungwa saa ngapi.
Ni swala muda,
Wamepata goli lakini hawajapata utawala wa mchezo. Tafsiri yake ni kwamba zile reaction, tactical reaction, namna ya kupambana na vile Simba wanacheza, KMC kwao lilionekana ni tatizo.
ndio,
Unajua, niko nikufuatilia Simba kwenye michezo minne yote Ambokile.
ndio,
Ukitaka kupambana na Simba, ogopa sana double teaming yao. Namna wanapokuja kukushambulia, kila eneo wanakuwa wao kucheza kwenye nafasi zote. Wao wakiwa hawana mpira wanataka kucheza wao, wao wakiwa na mpira wanataka kucheza wao. Sasa ile ndio wanasema double teaming.
Simba, sawa,
Muda wote wanakuja kwa kushirikiana kucheza hivyo. Sasa kama mnakuwa hamna mkakati wa zile traceable moment kudhibiti hizo double teaming zao, kwa sababu wanakuja kukimbia kwenye mistari wakiwa wanafuatana, wanakuja kuwafanyia shinikizo kwenye mistari yenu mkiwa na mpira wakiwa wanafuatana. Sasa kama mnacheza hamna mkakati wa kuwakabili wao, maana yake nyinyi mnaingia kwenye shinikizo.
sawa,
Na ukitazama mchezo mzima kwa kile ambacho kimeonekana, ndio maana nakwambia kwa namna game ilivyokuwa inaendelea, hawa walikuwa wanapigwa huku wanapepewa. Yaani unagongwa, unapepewa, unaona uko kwenye mapambano, kumbe unazidi kuumia, na namna ambavyo walikuwa wanacheza Simba dhidi ya KMC. Lakini nimetazama pia vitu ambavyo vimenipa ugumu na kuona kama shida iko wapi.
yeah,
Shida wakati mwingine tunasema ni individual talents. Vipaji navyo vinafanya mechi iwe ngumu sana. Ukiangalia goli ambalo amelitengeneza Mutale kwa Mukwala Mkile, wanasema excellent combination play.
yeah,
Quick excellent combination play. Mtu anaweka hapa, anaenda pale, mmesimama kama watazamaji, wakati ile ni timu ya mpira inacheza. Sasa unaona overload anaofanya Mutale, anaweka hapa, anacheza lay pass, anakwenda kule, anaondoka kule, anaenda upande wa pili, wale watu wamesimama. Na ukimwangalia Mutale sasa hivi ndo pima maji ya Simba.
okay.
Isipokuwa smart yenyewe ukuta umelegea.
Lazima ufeli au uyumbe au upinde.
Mutale ndo pima maji. Lazima ukuta upinde. Yeye ndio pima maji. Sasa unapocheza na Simba kwa sasa hivi, Mutale ndio pima maji. Sasa ukimwacha afanye kazi anayofanya, mbona mtapata wakati mgumu? Sasa angalia matukio yote kwenye michezo minne.
Okay. Hataki kuacha akizurura zurura.
Leo kaasisti mara mbili. Sasa unaona kabisa hii ndio pima maji ambayo inanyoosha ukuta, afu amdili nayo.
Ndio.
Mnacheza naye kama mchezaji wa kawaida.
Unamzungumzia Mutale Mukwala.
Mutale acha mfungaji.
Sawa. Sawa.
Mutale ndio pima maji Simba sasa hivi.
Sawa, sawa.
Namna ambavyo anatengeneza mipango ya mashambulizi, namna ambavyo anaitafuta mipango ya mashambulizi. Kwa sababu kuna wakati unamuona kwenye kutengeneza, kuna wakati unamuona kwenye kutafuta. Mechi ya JKT alitafuta nafasi, akatengeneza key pass.
Yeah.
Mechi hii katengeneza nafasi akiwa anatafuta nafasi. Angalia goli ambalo anamtengenezea Mukwala.
Na yuko sharp sana.
Amefanya excellent combination play, kaenda kaweka, kapewa, kaiweka. Sasa huyu ni mtu ambaye ukicheza naye lazima uwe na traceable moment. Kama unacheza naye unamwacha aendelee kufanya uzururaji wake wenye faida. Maana Mutale anafanya uzururaji wenye faida. Anafanya uzururaji wake wenye faida, basi nyinyi muda wote mnapata hasara kwa namna ambavyo Simba inacheza. Sasa yeye ndio pima maji wa hii timu. Na usipomwangalia unaona matukio ambayo anaratibu. Makosa mengi kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba yanafanywa dhidi ya Mutale.
Okay.
Fouls zinachezwa dhidi yake. Kwa nini? Kwa sababu ndio anafanya movement sahihi. Wanasema running per defensive actions. Yeye ndio anakimbia zaidi kwenye maeneo kwa usahihi.
Kwa ni kwamba kwa namna ambavyo umemtazama Joshua Budo Mutale, faida yake ya kuzurura ina utofauti na Kibu Dennis.
Iko kubwa sana kwa sababu Mutale anakimbia ndani jirani na sanduku. Kibu Dennis anakimbiza nje na sanduku.
Sasa mtu anayekimbia jirani na sanduku namna mbili, mkimgonga vibaya foul, mkimwacha aende anakadiria goli.
Sawa.
Sasa unataka mchezaji anayefanya deep roaming, anakimbia ndani jirani na sanduku, mwepesi kukimbia ndani hapa.
Na ni mwepesi kuachia mipira.
Mutale shida yake anakimbia hapa, yaani anapambana na wewe kwenye pua unayonusa. Sasa akikuziba unusi pua tayari mafua ya jumla.
Kwa kumbe hata injury kuna time ni yake yake kupata kulingana na style anayocheza.
Kwa sababu staili anayocheza si anacheza jirani na watu.
Ndio.
Anacheza jirani na watu. Yaani ule ni mfuko mdogo wa jinsi uko hapa.
Okay.
Unawekea noti hiyo hiyo moja.
Okay.
Mfuko mdogo wa jinsi, Mutale kama mfuko mdogo wa jinsi. Yaani ukiweka hela kwenye mfuko mdogo wa jinsi haidondoki. Ndicho anachokifanya. Kwa hivyo anaenda kwa kuifanya timu idrive. Sasa ule ubora anaofanya na kile anachokifanya ndio unaona wapinzani wanapata wakati mgumu.
Sawa.
Unajua tumezoea kucheza mechi zetu watu wanacheza wazi. Sasa ukikuta mnakuja na mpango wa compact alafu anatokea mtu anayeweza kucheza kwenye maeneo madogo, ndio watu wanapata wakati mgumu mithili ya Mutale.
Sawa. Sawa. Mechi nne ambazo Simba imetoka kucheza nusu fainali kwenda fainali, kwenye mechi nne za ligi kuu. Kwa nini Mpanzu amebadilika sana? Si Mpanzu yule wa mechi za kimataifa. Au anaitaka fainali?
Kuna kitu nakiona kwake kiufundi na kuna namna coach kampunguzia majukumu makubwa.
Au Mutale kaja kuharibu kazi za watu?
Katengenezewa mazingira. Mpanzu ule uwezo wake wa kukimbia kwenye eneo kubwa unapungua kwenye timu ambayo inacheza compact defense. Timu nyingi za ligi yetu hizi mechi nne tulizoziona wakicheza na Simba wanafahamu kwamba ukiacha eneo wazi watakuadhibu na watu wenye kasi.
Watu kimbizi.
Mpanzu ana kasi kwenye game ambazo ziko wazi sana. Sasa ukipatikana mechi ambazo zinafunga nafasi, vita yake apiganii karibu na goli, anapigania mbali. Sasa mechi zote ya JKT nidhamu yao ilikuwa ni kulificha sana lango. Wanafanya wanasema pressing lines. Umeona? Running, wanasema pressing running lanes. Wanazuia ile mistari ambayo nyinyi mnataka kukimbia, waitie shinikizo msije kwa wazi kukimbia. Mpanzu ni mchezaji ambaye anapenda kucheza wazi. Yaani Mpanzu staili yake ya uchezaji kama mpiga debe.
Sawa.
Sasa mkimbana yeye sio conductor, hana nauli.
Mpiga debe anakuwa.
Mpiga debe si anaita mtu njoo, njoo, mpiga debe anategemea eneo la stand, aende huku, aende kule, aende huku. Sasa mpiga debe staili yake ya kucheza kama mpiga debe.
Yaani Mpanzu ni kama style yake kama mpiga debe.
Yaani aite huku, aite kule, aite.
Zuberi, watu wanakuelewa lakini hapo.
Sasa wanaelewa na maana kwamba anataka wazi. Sasa mkishamfanya mnafinya eneo, ubora wake ule wa mikimbio unapungua. Sasa ukishakuwa unapungua ubora wa mikimbio, tafsiri yake huwezi kuona matukio yake mengi. Sasa unapokosa kuona matukio yake mengi, ndio unaweza ukadhani hizi mechi zikoje. Sasa fasiri yake ni kwamba kuna kitu ambacho yeye kinapungua kwake.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu maeneo kama haya ya mechi kama hizi inabidi unapata mchezaji ambaye anacheza kama mtu aliyevaa wigi jipya.
Ndio.
Unajua mtu akivaa wigi jipya, mwanamama akivaa wigi jipya, muda wote atikisa kichwa. Mara kafanya hivi, mara kafanya hivi.
Acha bwana Zuberi bwana wewe.
Sasa mechi kama hizi nataka Mutale anayecheza kama kavaa wigi jipya. Yaani kitu kafanya hivi, kafukuta huku, kaenda huku, hata kama sio mrembo atapendeza namna anavyoringa. Sasa mechi hizi ukitaka kutumia pesi peke yake, pesi zinapungua.
Zuberi, kwanza nataka nikutunuku udokta kwa utafiti wako.
Utafiti
Kumbe mwanamke akipiga wigi jipya anageuka geuka sana.
Kama mzungu Yesu, kafikia huku, Sasa mechi ikiwa compact game, unahitajika unakuwa na mtu kama mwanamke aliyevaa wigi jipya, kajizungusha huku, maana yake mtundu kulazimisha matukio.
Kidogo kapiga hivi. Kapeleka huko.
Hata kama haonekani aonekane wakati ule. Sasa mechi kama hizi ambazo zina ugumu, huwezi kupata pesi ya Mpanzu kwa sababu nafasi haziachi kwa wepesi.
Ndio.
Sasa Mutale faida yake anatoka hapa anaenda pale, akitoka pale anaenda kule, na anaenda kwa kasi kubwa, kitu ambacho Mpanzu anategemea kasi kwenye eneo kubwa. Unaona tofauti kubwa?
Yeah.
Mpanzu anataka kasi kwenye eneo kubwa.
Kwenye eneo kubwa.
Sasa mechi hizi hazitoi eneo kubwa la kukimbia. Utamwona hata Kibu Denis anavyoteseka.
Yes.
Hapati kasi kwenye eneo kubwa. Tafsiri yake ni kwamba hawa watu kama wanapata compact defense, maana yake kasi zao zinapunguzwa. Nitakupa mfano. Kuna mechi moja waliteseka dhidi ya Al Masry. Tukaanza kumuona kila mmoja anacheza kibinafsi. Maana yake walikuwa waachiwe eneo kubwa wafungue. Nafikiri kwa mechi ya away kule kwao.
Ya ile kule kwao. Yes, yes.
Sasa ndicho ambacho unaweza kuona, huwezi kuona energy. Lakini ukiniambia eti anacheza asitumie nguvu nyingi kwa sababu ya mechi ya finali, sio kweli.
Ndio.
Mitindo ya kucheza ya KMC, walivyocheza Mashujaa, walivyocheza JKT, walinyima nafasi hizo za wazi za Simba.
JKT.